Mwenzetu, ndugu yetu Steve Charles Kanumba, na pia tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuona kile ambacho au kusoma kile ambacho kilichoandaliwa na mwenzetu ambaye ni Emmanuel Zimba Mbagaba. Yeye ameandaa kitabu hiki kama sehemu ya kumbukumbu kuweza kumkumbuka au kumwenzi, na hii tu kwa sababu kuna kila jambo ambalo limemfanya mpaka ikafikia hii, nadhani yeye mwenyewe baadaye atatuelezea.
Aliyetoka kukitunga hiki kitabu sio Mtanzania, lakini kashirikiana na Watanzania katika kukitunga. Namshukuru sana Emmanuel, yeye ni Mkongo lakini ni Mkanada, ambaye alikaa na wazo na mimi nilikuwa nalo, Mungu akaja akatuunganisha, akatoa kutunga kitabu cha maisha Stephen Kanumba.
Kwa upande wa kifo ni muda umepita, hatuna sababu ya kurudia, lakini sote tunafahamu kabisa kwamba swala la kifo ni swala la nani tu anatangulia. Ni sisi sote tutamfuata Kanumba, lakini kwa imani ambayo wengine wanayo ni kwamba mtu unapokufa unatoka kwenye dunia yenye matatizo unakwenda kwenye dunia ya raha ambayo ni heaven. Kwa hiyo mwenzetu yuko kwenye dunia ambayo ni nzuri zaidi kuliko hata hii tuliyopo. Lakini kwa mtu kama Kanumba ambaye alihamasisha vijana kwa kazi zake, alikuza ajira. Hapo ndio kwa upande mwingine na mimi naingia kama naibu waziri Wizara ya Kazi na Ajira. Ubunifu wa namna hii, kazi za namna hii zimekuza ajira kwa wingi, na ndio maana tunasema hata kwenye serikali yetu kwamba vijana wafanye kama alivyofanya marehemu Kanumba, ya kuwa wabunifu, kuthubutu na kutenda. Kanumba atakuwa hai kwa kupitia kitabu hiki. Kwa hiyo hii kazi, bila kupoteza muda, kwa sababu muda wenyewe sio rafiki, kitabu ambacho tunakizindua au mimi kwa niaba yenu nakizindua leo.
Sio kila mmoja labda angeweza kumjua Steve Kanumba, niweze kumuita Steve. Sio kila mmoja angeweza kumjua Kanumba kirahisi. Pengine kitabu kitakuwa ni njia moja au nyingine ya kutukumbusha mazuri yake na kutufanya aendelee kuishi katika akili zetu na mioyo yetu.
Kwa lake ametutoka msanii wetu tuliyempenda.